Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Ninaamini kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Uwe umeweza na kuamka ukiwa unapitia nini? Ukiwa usiku wako ulikuwa namna gani? Kwanza sahau hayo yote na ukumbuke na useme kwamba kama nimeweza tu na kuamka, Mwenyezi Mungu ameweza na kunionea hii neema, wacha tu nimshukuru. Na uombe kwamba siku yako ikawa ni ya baraka na ujitamkie baraka pia. Hivyo basi ndo sababu ninakukaribisha pia katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa akaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini kwamba litakuongoza kwa siku yote na litaweza hata na kungeuza hata mawazo yako na uweze kuona kwamba kuna haja ya kuendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, kuna haja ya kuendelea na kujipeana mbele zake. Maana yuatupenda, yuatujali kila wakati, yuatufikiria mema kila wakati. Hivyo basi haijalishi ni lipi ambalo shetani ameweza na kukutafutia, ni vita za aina gani ambazo shetani ameweza na kujaribu kuzileta kwako, Mungu anayajua yote. Mungu anayashughulikia yote. Hivyo basi karibu sana tukaweze na kuendelea kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Hujambo? Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa usiku wa baraka. Mungu ameweza kukulinda, na hata asubuhi hii ni asubuhi nzuri kwako. Ninakuambia kwamba katika karibu katika neno ili tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana ni kwa sababu ya neno lako takatifu. Asante ni kwa sababu ninajua ya kwamba neno hili litaweza kuwa ya baraka kwa mtumishi wako mtazamaji ambaye asubuhi ya leo anatazama. Anaposikia neno lako, ninaomba likaweze kuwa ya baraka kwake, likamsaidie na hata likaweze kumjenga na hata kiroho. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo tutasoma katika kitabu cha Wafilipi kifungu cha kwanza mstari wa 3 tufike mstari wa 7. Wafilipi kifungu cha kwanza mstari wa 3 tufike mstari wa 7. Neno la Bwana linasema hivi: Namshukuru Mungu wangu kwa kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo nyinyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu nyinyi mumo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, nyinyi nyote umeshirikiana nami neema hii. Mtazamaji, leo tutanena juu ya ushirika wa kueneza Injili. Ushirika wa kueneza Injili. Tunajua ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo ni mmoja ambaye katika wito wake Mungu alipomuita alikuwa katika hali ambayo haingekubalika. Lakini Mungu alipomuita alimfanya kuwa mtumishi wake na akamtumia kuandika vitabu vingi sana na kunena kwa makanisa tofauti. Hata hivyo akafikia kiwango cha kukamatwa na kufungwa katika jela, na hata akiwa katika jela aliweza kuyaandikia makanisa barua nyingi sana ili kuwaelezea na kuwatia nguvu katika neno la Bwana. Na asubuhi hii tunapoona, tunaona Paulo anaandika barua hili kwa kanisa la Wafilipi na anawaonyesha na hata na kuwaambia furaha yake Na shukurani zake mingi sana, kwa sababu hata akiwa mahali pale katika kufungwa kwake alikuwa anapokea ripoti na aliweza kupokea na ujumbe ya kwamba jinsi makanisa yalivyokuwa yanaendelea, na alijua ya kwamba kanisa la Bwana lilikuwa limesimama naye, na hata kuingia katika sala na hata kuendelea kueneza ile injili ambayo ni injili ya Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba neno hili anasema ya kwamba nashukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo siku zote, niwaombeapo nyinyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza injili tangu siku ile ya kwanza hata hivi leo. Furaha yake ilikuwa ni kwa sababu aliona ushirika wa kanisa hili ya Wafilipi lilikuwa na ushirika wa kueneza injili ya Bwana na mbele. Hii ni kutuonyesha ya kwamba sisi zote tumeitwa na Mungu. Wewe umeitwa na Bwana, mimi nimeitwa na Mungu ili nikaweze kueneza injili ya Bwana, ili nikaweze kumtangaza huyu Yesu aliyekufa msalabani, huyu Yesu aliyezikwa, huyu Yesu aliyefufuka na akashinda kifo na mauti na akaweza kupata ule uhai. Huyu Yesu ndiye tunayemtangaza. Na tunaposema ushirika huu wa kueneza injili, tunamaanisha ya kwamba ushirika wa kumtangaza huyu Yesu kwa mataifa yote, ushirika wa kumtangaza huyu Yesu kwa watu wote ili wakaweze kumwelewa. Paulo anasema ya kwamba nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kunayo kazi ambayo ilianzishwa katika mioyo yetu. Kuna kazi ambayo ilianzishwa katika moyo wako wakati ule ambapo ulimpokea Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Kunayo kazi ambayo ilianzishwa ndani yako. Na anasema ya kwamba yeye anaamini, ako na imani ya kwamba kazi yote ilianzishwa ndani ya mioyo yetu kupitia kwa Kristo Yesu, hakika hata siku ya kiyama itaweza na hata kuja kuthibitishwa. Je, mtazamaji, asubuhi ya leo unajua ya kwamba Yesu aliyeangikwa msalabani na alipokuokoa wewe alianzisha kazi njema ndani yako, na inabidi na inakufaa wewe kama mtumishi wake ili ukaweze kumtangaza huyu Yesu katika kunena kwako kila wakati, ukamtangaze huyu Yesu ukionyesha ushirika wa kueneza injili ya Bwana na mbele. Na Paulo anasema ya kwamba hivyo basi vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu ya yenu nyote, kwa sababu ninyi mumo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea injili na kuthibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Hakika ni neema ambayo tumepewa na Mungu. Paulo anawaambia kwamba hii ni neema, kule kushirikiana pamoja, kule kutangaza huyu Kristo, hiyo ni neema ambayo tumepewa. Kwa maana yule ambaye bado hajamtambua huyu Kristo atanena juu ya nini? Atamtangaza nani? Atatoa ushuhuda juu ya nani? Lakini sisi kwa sababu tumepewa wokovu kwa neema, tumepewa na hata ushirika wa Kristo kutangaza injili kwa sababu ya neema. Paulo anasibia kanisa la Filipi, basi hii neema tunashirikiana pamoja. Nayo neno siku ya leo inatuambia kwamba wewe kama mtazamaji, neema ambayo tumepewa na Mungu kupitia Kristo Yesu tukaweze kuitumia vizuri, tukaweze kueneza injili kwa sababu ya hii neema, tukamtangaze huyu Kristo kwa sababu ya hii neema, kwa maana neema ya Bwana imefunguliwa kwa ajili yetu. Neema ya Bwana imefunguliwa kwa ajili yako. Neema ya Bwana imefunguliwa kwa ajili ya kazi yako. Hakika mtazamaji, tukumbali na Yesu Kristo yeye mwenyewe ataweza kukusaidia na ataweza kukubariki. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya neno hili. Ninaomba Bwana ukalibariki na ukabariki mtazamaji ambaye ameweza kulisikia. Tusaidie na tubariki Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na abariki neno lake na uwe na siku njema. Asante.
Ushirika wa kueneza Injili. Hakika kuna kile ambacho kipawa ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nacho. Kile ambacho mwenzako hajaweza na kubarikiwa nacho.
Kila mtu ako na talanta tofauti na yule mwingine. Na hapa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Paulo aliweza na kuongea juu ya ushirika. Akaweza kuwa anashukuru Mwenyezi Mungu na anashukuru wale ambao aliweza na kushikania na wao kazi. Waliweza kuwa pamoja naye, waliweza kutembea pamoja naye ili wakaweze na kuwa na ushirika mwema na kuendelea na kuieneza injili ya Yesu. Je, pale ambapo wewe huwa unaenda kanisani, huwa unaenda pale katika vikundi za maombi, wewe uko na yule ambaye ama kiongozi yule ambaye ameweza na kukuongoza. Je, kuna ushirika? Unashirikiana na Wakristo wale wengine? Unashirikiana na viongozi wale wengine? Unashirikiana na huyo kiongozi wako pale kanisani kuieneza injili? Ama wewe ni wa kufuruga? Lakini neno la Mwenyezi Mungu limetuhimiza kwamba kuna haja ya kuwa na ushirikiano mwema ili kazi ya Mwenyezi Mungu ikaweze na kuenda mbele, ili kazi ya Mwenyezi Mungu ikaendelea na kuwa imeweza na kusimama imara, bila kuona huyu anaongea lugha yake, yule mwingine anaongea lugha yake. Je, unashirikiana na wale wengine? Yule kiongozi wako anafurahia kwa sababu ya ushirikiano wako na wale wengine, kwa sababu ya ushirikiano ambao unamuonyesha, ama analia kwa sababu yako? Anaangalia anasema kwamba huyu, wale wengine tunashirikiana pamoja, lakini huyu hayuko pamoja nasi. Je, mnashirikiana? Yule mtumishi pale anafurahia kama vile ambavyo Paulo aliweza na kufurahia hawa kwa sababu ya ushirikiano mwema, kushikamana pamoja naye ili wakaweza na kuendelea na kuitangaza hilo neno la Mwenyezi Mungu na kueneza injili yake na mbele. Ama wewe wale wengine wakati ambapo wanaenda mbele, wewe ni wa kuwarudisha nyuma tu. Tuwe na ushirikiano mwema kila wakati, maana kuna kulipwa. Utalipwa nini? Na hapa kuna neno Paulo aliweza na kutamka na akasema kwamba nami niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yule ambaye aliweza na kuanza kazi njema ndani yako ataweza na kuimaliza hata wakati wa siku ya Yesu Kristo. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, tumtegemee huyo ambaye aliweza na kuanza kazi njema ndani yetu, tusije tukamwaibisha. Kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema, na utembee pamoja na Mwenyezi Mungu na akaweze na kukubariki kwa siku ya leo. Popote pale utatembea, chochote kile utashika, kazi ambayo utaweza na kuifanya, kwa yote ukaweza na kuona baraka za Mwenyezi Mungu. Bye bye.